Mwezi Juni 2021 majira ya mchana huko katika kijiji na kata ya Masakita wilaya ya Hanang' na mkoa wa Manyara, msichana mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Makita, aligundulika amebakwa na Simon Son of Zakaria mwenye umri wa miaka 58, kabila Mnyaturu, mkulima na mkazi wa Masakita. Mtuhumiwa alimvizia muhanga wakati akiwa shambani na kumkamata kwa nguvu na kisha kumfanyia vitendo hivyo vya ubakaji, huku akimlaghai kwamba atampa shilingi 500 ili asitoe taarifa nyumbani kwao. Vile vile mtu huyo huyo mnamo tarehe za mwezi Machi 2022 majira ya mchana huko shambani kijiji na kata ya Masakita wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, aligundulika tena kuwa alimbaka msichana mwenye umri wa miaka 13 kabila Mwiraki, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Masakita, mkazi wa Masakita. Alichokifanya mtuhumiwa ni kumpeleka shambani muhanga na kisha kumziba mdomo asipige kelele na kumbaka muhanga huyo. Mhanga huyo alikuwa akiishi na bibi yake, ambapo siku ya tukio bibi alikuwa safarini na alishawahi kumbaka tena mwezi Novemba mwaka 2021. Aidha, mnamo mwezi Machi 2022 majira ya mchana huko katika kijiji hicho hicho kata ya Masakita wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, mtu huyo Simon Son of Zakaria Mnyaturu mwenye umri wa miaka 58, mkulima na mkazi wa Masakita, alifanya mapenzi na binti yake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 12, Mnyaturu, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Masakita. Alimlazimisha binti huyo kufanya mapenzi kwa nguvu shambani kwao, huku akimtishia kuwa atamuua iwapo atatoa siri kwa bibi yake, kwani mhanga anaishi na bibi yake, ambapo mtuhumiwa anaishi jirani na nyumba ya mama yake huyo. Aidha, alimvizia wakati mama yake akiwa amekwenda Dareda hospitali. Mtuhumiwa amekamatwa katika tukio hilo, yuko mahabusu. Baada ya mahojiano na mtuhumiwa na wahanga wote, imebainika mtu huyo amekuwa akifanya vitendo hivyo kwa tamaa za mwili, ngono, kwa kuwarubuni na kuwalazimisha wahanga na kuwafanyia vitendo hivyo vya kuwabaka. Chanzo cha kugundulika tatizo hili au matukio haya ni kwamba mtuhumiwa alimfuata binti yake na kumtaka wafanye mapenzi ndani ya nyumba ya bibi yake. Mhanga alimrubuni mtuhumiwa kuwa asifanyie mapenzi hapo ndani, watakutwa, hivyo atangulie shambani ili wakutane huko. Ndipo mhanga alikwenda kwa jirani na kumweleza kuwa baba yake anataka kufanya naye mapenzi, na jirani alimpigia simu bibi yake akaongea na mjukuu wake na kumweleza anachotaka kufanyiwa na baba yake. Na bibi yake huyo alitoa taarifa kwa mkuu wa shule ya msingi Masakita. Mkuu wa shule aliitisha kikao cha kamati ya shule na kuwaeleza. Ndipo katika kikao hicho binti huyo alipowataja wahanga wenzake wawili waliofanyiwa unyanyasaji huo wa kijinsia na mtuhumiwa. Taarifa zilitolewa kituo cha polisi Katesh na mtuhumiwa alikamatwa. Upelelezi unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linatoa wito kwa wananchi na taasisi mbalimbali za serikali kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa ili kuendelea kupambana na kudhibiti vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto ambavyo vinarudisha nyuma maendeleo ya mtoto na jamii kwa ujumla.
Ushauri kwa wazee wa mila ambao ndio wasimamizi wakubwa wa kabila, hatujui, lakini makabila mengi ya Kibantu tunafanana mila na desturi kwamba huwa hairuhusiwi baba kutembea na kufanya mapenzi na binti yake aliyemzaa. Sasa sijui, lakini kwa msingi huo unatoa wito kwa wazee wa mila kukaa na watu wa aina hii na kuwaonya pale ambapo wanafanya matukio kama haya, basi sheria zifikishwe kituoni mapema ili waweze kuchukuliwa hatua, ili baadaye liwe fundisho kwa wale ambao wanakusudia kufanya matukio kama hayo tena. Lakini pia sisi jeshi la polisi tunaendelea kutoa elimu ya usalama wetu kwanza katika shule za misingi, kupasha habari ili wote wasikie na waelewe kwamba vitendo hivyo wanavyofanyiwa watoto ni vibaya sana, na watoto wenyewe waelewe kwamba haviruhusiwi, ili mwisho wa siku waweze wao wenyewe watoto kuripoti katika vituo vya polisi ili watuhumiwa waweze kukamatwa na kushughulikiwa.